Nikukaribishe kwenye channel yako pendwa, na leo nimekuletea majina mazuri kabisa ya watoto wa kiume mapacha. Yes, lazima wote wawili wawe wa kiume, na naanza na Ethan na Ivan, ambapo majina haya yana asili ya Kiebrania, na Ethan inamaanisha nguvu na Ivan inamaanisha mwenye neema. Jina la pili ni Henry na Harry. Yes, Henry inamaanisha mtawala wa mali, ni neno la Kijerumani hili, na Harry inamaanisha Harry kama hivyo hivyo. Yaani wote haya ni majina mawili ambayo ni mazuri na yanaendana. Ethan na Ivan, Henry na Harry. Haya ni majina yenye asili ya Kijerumani na Kiingereza na Kiebrania. Yes. Sasa naendelea mbele kukupatia majina mengine mazuri. Yes, naomba uwe pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na jina letu lingine ni ili hapa, Arnani na Asheri. Haya ni majina ambayo yanamaanisha furaha, na Asheri maana yake ni heri. Na jina letu lingine ni Kayo na Kayas. Yes, Kayo ni Kiitaliano ambayo inamaanisha kufurahi, na Kayas pia ni Kiitaliano hicho hicho pia kufurahi. Kwa ni maneno mawili ambayo yanaendana, kwa ni majina mazuri sana kwa mapacha wako. Jina lingine ni Fein na Felix. Yes, Fein anamaanisha furaha na Felix maana yake ni bahati kwa Kilatino. Yes, ukimpa mtoto majina haya basi yana maana nzuri na pia yatampa mtoto baraka, mapacha wako wataendelea vizuri kwa sababu ni maneno ambayo yanamaanisha mambo mazuri. Usiache kunifollow msikilizaji wangu, mimi naendelea mbele kukupa majina mengine. Kuna hili hapa, kuna Gail na kuna Gay. Yes, Gail au na Gay, haya ni majina ya Kimarekani ambapo maana yake ni huyu Gail ni mtoa furaha na huyu Gail ni mpenda amani. Jina lingine ni hili la Javier na Joaquin ambayo ni maneno ya Kihispania haya, na yanamaanisha Javier ni kasri na Joaquin maana yake Mungu atahukumu. Ehe. Elliot, Eric, haya ni yana asili ya Kiingereza, na Elliot maana yake Mungu yuko juu, na Eric maana yake ni mtawala wa milele. Hank na Harvey. Hank inamaanisha ni nyumba ya mtawala, hili ni neno la Marekani, na Harvey ni la Kifaransa ambalo linamaanisha nguvu inayostahili. Kuna Ian na Isaya. Ian maana yake ni Bwana ni mwema, na Isaya maana yake wokovu wa Bwana. Yes, kama nilivyokuambia maneno haya nimekuchagulia ni majina mazuri sana yenye maana nzuri za kimungu. Ukiwapa mapacha wako basi watakuwa watoto wazuri. Yes, kama wewe mwenyewe unavyopenda mtoto wako awe. Basi nikuambie tu kwamba unifollow, usubscribe na ucomment hapa umependa jina gani. Mimi nikiwa naendelea na Zack na Zain. Zack ni neno la Kiebrania ambalo jina hili linamaanisha Yahwe amekumbuka, na Zain ni jina ambalo linamaanisha Mungu ni mwenye neema. Yes, majina mazuri kabisa, maridadi kabisa, ambayo ukiwapa watoto basi watoto lazima wawe vizuri. Jaden na Kaden. Yes, haya ni majina ya Kiebrania ambayo maana yake ni kushukuru na nyingine ni mwana wa vita. Yeremia na Yosia. Yeremia inamaanisha aliyeteuliwa na Mungu, na Yosia inamaanisha Yehova ameponya. Yes, very good names, yani majina mazuri kabisa, matamu kabisa, yenye maana nzuri kabisa za kimungu. Jaden, Kaden, Yeremia, Yosia. Mapacha wako wanakuwa vizuri kabisa. Wa kwanza utamuita Jaden ama utamuita Kaden, mwingine utamuita Yeremia ama utamuita Yosia. Tunaendelea mbele na majina mengine ni haya hapa. Kuna Opal na Oriel. Opal ni Kiebrania likimaanisha jiwe la thamani, na Oriel ni Kilatini likimaanisha dhahabu. Yes, majina mazuri kabisa, Opal na Oriel. Yes, umeona majina hayo. Hiyo Oriel ni nzuri sana, maanisha kwamba dhahabu au jiwe la thamani. Jiwe la thamani ni Opal na dhahabu ni Oriel.